Ambayo tutapokea kwa kina baadaye. Na serikali ya Kenya imeanza rasmi mchakato wa kutafuta haki kwa Agnes Wanjiru aliyeuliwa mwaka 2012 na mwanajeshi wa Uingereza. Hatua hii inajiri baada ya zaidi ya mwongo mmoja familia yake ikitafuta haki. Faith Wangari ana uketo wa taarifa hii.
Miaka 13 baada ya mwili wa marehemu Agnes Wanjiru kupatikana kwenye tanki ya maji taka nje ya hoteli ya Nanyuki, serikali ya Kenya hatimaye imeanza rasmi mchakato wa kudai haki kwa familia yake.
The extradition process was a nightmare to us, but at least now we are seeing the authorities are doing something. So we are also calling on the UK authorities as well to do whatever they can when the matter will be taken on their end, to do everything they can so that they can serve us justice, because they know how long we have been waiting and we are still waiting, and they know this matter is taking a toll on Agnes' daughter. So we want justice to be served as soon as possible, and not only to Agnes, but to other victims and the change in the internal systems of the army.
Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imethibiti kuwa ombi limepelekwa kwa mwanasheria mkuu ambaye ndiye aliye na mamlaka nchini katika masuala ya kimataifa.
The state has been directed to provide us with statements and all the evidence they intended to rely on in this trial, so that one, as the victims, we can assist the state with what we know, the evidence we have, and any other assistance we can offer to enable a fair trial.
Mahakamani ilibainika kuwa nakala mbili na moja ya kidijitali zilitumwa tarehe 9 Oktoba kupitia njia za kidiplomasia na kuthibitisha kupokelewa na Uingereza Oktoba 13. Mawakili wa serikali walitaka kesi hiyo itajwe tena Januari, lakini mahakama ikakataa, ikitaka taarifa kila mwezi hadi mtuhumiwa akamatwe au akabidhiwe.
My Lord, we have therefore started the formal process for extradition. We are waiting for the Solicitor General to transmit the papers.
The DPP has a duty to protect the interests of the administration of justice. That duty would, in my view, extend to ensuring that the process of extradition is fast-tracked to avoid delay, because delay in extradition matters has its own dangers.
Agnes Wanjiru alitoweka karibu na kambi ya mafunzo ya jeshi la Uingereza. Amri ya kumkamata mtuhumiwa raia wa Uingereza ilitolewa mwezi uliopita. Mahakama sasa imesema mchakato huo uko mikononi mwa mwanasheria mkuu kikamilifu.
Fair trial rights are a great concern when extradition matters are being handled. Therefore, the manner in which you deal with the evidence that you have, how you share it out there, you must be very, very careful, because that could mean an end to this process even before it begins.
Aidha, leo swali sio tena kama ulimwengu unatazama, bali ni ikiwa haki baada ya miaka 13 itavuka mipaka hatimaye. Faith Wangari, TV47, Nairobi.